Welcome to today's live stream from Esphone Ochengo. Don't forget to give this video a like, write your comments down below. Let me know what you think about this video. So there has been this story online where a lady has confessed. In fact, it's on IG. A certain lady has confessed like he has been sleeping with different men and infecting them with HIV AIDS. So I thought like today we should discuss this. It's another day we discuss this thing, and like, how safe are you in the city of Nairobi? How safe are you? Oh, what do you think about this story of one lady? It's in IG and it's been discussed, and the lady has confessed like she has been infecting men with HIV AIDS, and in this case she has confessed to have infected celebrities and those mafisi who are after this sweet fruit. Kama wewe ni mtu unapenda hizi matunda matunda za street, you go and check yourself, maybe wewe ni victim, ni mmoja wa wale wadhi ambao wameona moto, sababu this lady has confessed to have infected several people because she's on a revenge mission. She's revenging of something which happened. Maybe she was infected by somebody and now she wants to like do a revenge mission. So today we are just discussing this. What do you think? What do you think about this? What do you think about this story which has been running? I hear like there is a list of people who have been infected intentionally. Somebody infecting you intentionally because she was infected by somebody else whom you have no business about. Especially saa hii kitu ina affect wazee ambao maybe uko kwa ndoa yako na umeamua kuchota huko nje kidogo, umeamua kuchota huko nje, umeamua uende ukaume kitu huko nje, halafu unakutana na hiyo story. Unaona, ameamua tu, yani ameamua nyinyi wote mkuwe infected Nairobi yote kwa sababu mmependa kula matunda ovyo ovyo. So this lady has just confessed. So how safe are you? Uko safe aje? Ama wewe pia umeenda kuumauma huko kwa street ukakutana na hii story? Hey, nimeona pale TikTok watu wengi wakiongelelea this thing, inakaa imetouch wazee, imetouch watu wengi sana. Hey, Clinton. Okay. Clinton is saying, hello friend, getting you loud and clear. Thank you, Clinton, for joining my live stream. And if you can hear my sound, you can say hi, you can wave to me, and you can write a comment here like unanisikia. So kuna hii story imetrend sana kwa mitandao. Kuna madam mmoja ameconfess kwamba amekuwa akikula matunda na wajamaa, zile matunda zingine zile mnajua. Sasa huyu madamu amesema kwamba ameinfect wasee wengi sana, wengine ni wasee wa wenyewe, wengine ni mavijana na wengine ni maceleb, so hajabagua chochote. Thank you, Clinton. You are very clear. Thank you. I don't know if the picture is clear or something, maybe because I'm doing it in somebody's place. I had somewhere here, you can see. So I thought like, and back here, this is Nyayo Estate. You can see at the back. That's Nyayo Estate over there. So we are discussing like, Mnaonaje hii story? Hii story imekuwaje? Hii story ingine mazee, hii kitu imeshikanisha wale watu, yani kama tuseme wale watu wenye wamependa kula matunda sana. So hii story imewakuta sana hao wadhi wenye wameenda kukula matunda alafu wamekutwa kwa sababu wameenda kuchofya chofya asali huko kwa street. Kuna madamu ameamua na watu kadhaa, in fact sio madamu mmoja tu, ama watu kadhaa wameamua tu, yani hii machi ifurugike, machi yafurugike kabisa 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 kabisa, kwa sababu sasa nao pia machi yao yalifurugwa, wameamua hata yako pia wataifuruga, kwa sababu sasa maybe wakati walipata hii kitu maybe hawaku heal, hawakupata mtu awaongeleshe or something. So these people have just decided wafuruge maji, hata kama ni Nairobi, hata kama ni Kenya yote, kila mtu awe na mdudu, kwa sababu nowadays wanasema kama mdudu ni kama homa, unameza hizo njugu daily alafu una survive. Lakini for this one, unajua saa zingine hii kitu inaweza kupata accidentally. Tuseme hii kitu inaweza kupata accidentally when you are not even prepared. Maybe uliamua uenda udunge kashimo mahali ikakupata ise bila kukusudia. Lakini for this one, huu naye ameamua kama ni mbaya mbaya, ama watu kadhaa. Kwanza sasa hii sijui generation imekuwa aje, sijui hata imekuwa aje. Wajamaa wameamua kama ni mbaya mbaya, kama unaenda kuchofya ama anakuja anakuseduce. Can you imagine demo akikuja akuseduce akwambie venye anakupenda nini nini, alafu hii gender yetu siku hizi iko very weak. Alafu unapata hata kama ni mshoshi fulani hivi ako na do, ni dongera kiasi, ana do, alafu anaamua kuna venye anaenda akipita na vijana wale ma young boys, unaona? Unajua siku hizi ma young boys wengine si wote, lakini kuna wale wameamua hawawezi kuwa hardworking hata dakika moja. Alafu anapita hivi anapata kimama kiko na Mercedes kinamwambia ni aje, tunaweza enda hivi maraps. Kwanza siku hizi wanapenda hao maboys wadogo wadogo ndo wanapiga hii kitu mpaka inatoka moshi. So sasa jamaa wameamua, kumbe unaenda kupita na huyo madam, kumbe naye ako na mdudu wake na alitoa mahali na anataka kukupitirishia kupe. So sasa imekuwa hivyo, yani madamu ameamua mahali alipata mdudu wake, hatuwezi jua kama ni alipata kutoka kwa sponsor ama alipata kutoka wapi, hatujui, labda alipewa do. Kwa sababu hii story nimeiona kwa TikTok sana, mimi mwenyewe sijaingia kwa IG, lakini venye watu wanaiongelelea with passion na wengine hata venye wanaogopa, ni kama hii kitu imetouch Wakenya sana, na especially Kenyans in Nairobi. Hata maybe hii kitu imespread kitambo itoke hii list, kitambo itoke, labda imeenda mpaka huko Ocha, imefika mpaka huko Ocha. Kwanza watu wa Ocha ndo wanakuanga very innocent, hawajuangi wao, wajuangi ni nini inaendelea. At least watu wa Nairobi kidogo unaweza angalia, lakini watu wa Ocha ama watu wengi siku hizi wanapima na macho, wanaangalia haka kwanza venye haga imesimama haka, hata akajagonjeka haka, kumbe kana meza njugu daily. So kumbe haka waka mtu pia nako kakona revenge mission pia kameamua, kalipata mdudu mahali kameamua nako kameamua ni revenge revenge. So hii kitu nimeona imetouch Wakenya sana. Wakenya wanaiongelelea mtandaoni ni kama imewastua. People are not safe anymore in these streets. Watu wameshangaa what's not happening. Maybe hata mimi niko mmoja wao ama nini nini. So people are talking and I was just asking, how safe are you? How do you think, how safe are you now? Because sasa hii kitu venye inapeleka wasee inakaa kuna watu wameshtuka mahali, eh? Kuna watu wameshtuka mahali, unapata mtu maybe acha yake ni si ati anakupenda, si ati mmependana juu mmekutana mahali. So yeye acha yake ni kama hii kitu nitafanya acha ikue ifikie wasee wengi, yani kasi yake imekuwa sasa yeye ni kugawa, yani ameamua kusambaza this thing. So you can imagine venye kumeenda. So yani hii kitu imediscussiwa mtandaoni mpaka hata mimi imenistua, kwa sababu unaona watu venye wanaidiscuss ni kama yani Mpaka maceleb. Unaweza imagine mpaka maceleb, huyu demu anasema amegawia watu wako prominent maceleb, amegawia hata maskini, hata amegawia mpaka masufferer. So hii country ya masufferer sasa hii haikui ya masufferer anymore, tuna suffer zaidi. Economy inakupiga, unapata ukedi inakupiga. So imekuwa sasa kwanza kila kona unasukumwa vizuri, uchumi inakusukuma na these other things inakusukuma. Unataka kuenda kupoesha chuma mahali kama imewaka moto, hey, kumbe umeipoesha kwa sulfuric acid, eh. Sasa hiyo ndo kitu ile ime trend sana saa hii. That's why I thought like I should bring this topic out. How safe are we in these streets? Eh, how safe are you? Unaona kajamaa hivi unaenda kukunywa drink yako, unaenda kushika drink yako kwa club mahali, ukifikiria kama unaona all of a sudden unaona kadem kako mahali kwa kona hivi kana kufungia chicho hivi, alafu wewe unafikiria na akili zako unafikiri kwamba umeangukia, kumbe umeangukiwa. Kumbe mtu wa kukufungia chicho ako na another mission, mission ingine ako nao ni mission different ya kukuangamisha. Yaani anakuangamisha si kwa sababu anakujua, ni kwa sababu ako na on a revenge mission. You can imagine somebody who is out here to finish you and he or she is smiling at you. Maybe tuseme sasa wale wenye ameambukiza sasa, there are those people ameambukiza, tuseme ameambukiza watu kama 100, alafu sasa ameambukiza watu kama 100, tuseme that's the number, I don't know, I have just seen this all over. Tuseme ameambukiza watu 100 na these people, these 100 people waende waambukishe another 100 people. These 100 people have spouses, wako na partner wengine, labda ulikuta aka kademu mahali ukaamua kukachota tu, sio ile uko na feeling, ni ile umeona kame stand tu sana, yaani umeamua sasa wacha nipite na aka kwa sababu venye kamesimama hata venye kanakaa kako vizuri, alafu unapita nako na kumbe kuna mahali kwingine uko na mpoa wako ako vizuri, uko na mpoa wako mwenye mnaishi na yeye vizuri, pia unampelekea huyo mpoa wako, kumbe naye ako na mwingine pia mahali anamkrashia, anaamua wacha nimuonjeshe leo tu. Alafu sisi venye tumekuwa wajinga, generation yetu tumekuwa ni wakupimia na macho, unaangalia unaona aka kame stand mazee, aka imesimama kako saa 7 lunch, unaona kako saa 7 kwa sababu obvious hazikuangi saa 6 siku hizi, zinakuanga zimepita saa 6, zimefika hapo lunch ama saa 8 hivi. Alafu sasa wewe unaona aka kame stand tu vizuri, unapita nako, alafu all of a sudden unasikia umeanza kukohoa, siku ingine umeanza kuharisha. Hey, mazee. Mazee, kwanza tudem twa campus, nafikiri campus ndo zimekuwa affected sana, kwa sababu mademu wanaenda huko, sijui ni peer pressure, anaenda anakutana na mademu wengine, anaona venye wanaishi maisha mazuri, naye anaamua anaambiwa tuende Koinange leo ama tuende someplace somewhere, tuende tupige sherehe. Na unapiga sherehe asubuhi, ukiamuka umenyanduliwa, hata hujui ni nani alikunyandua ama walipiga kimstari, walipiga yani waliamua kupiga kuua. So all of a sudden siku zingine unapata kimeumana, alafu na wewe pia kwa sababu ulipigwa kalaini hapo, unaamua unaenda ku revenge, unaamua hii kitu sitakubali niwe mimi peke yangu, nitapea wasee kama wote. So that's what has been happening in these streets. So it happened, it has happened, and it's all over the internet and people are panicking. I had like, there is a list of people who have been infected, I don't know. And it's so sad when you find like somebody is on a revenge mission, can't get over it because somebody maybe she or he was raped or something, and he just can't get over it. And he just decided to go on a revenge mission, revenging to people who have nothing to do with what happened on her. And that one has just terrified people here in Nairobi and all over Kenya, especially the youths.
People are talking about it all over. I don't know what's your opinion about it, but people are talking about this thing all over, and it's terrifying. And when I just read the story, a bit of it, just like a small bit, I haven't had enough time to go through all over it, but I've just had like there are episodes and others are even coming, and people are conversing like how many people they have managed to infect. You can see that one has just terrified so many people, and it's not good. I say it's not good because for sure kuenda ukiambukisha watu wengine kwa sababu uliambukishwa, and to make the matters worse, hata saa zingine wengine hata hawayuko acha na wewe, labda unawaseduce alafu kwa sababu uko on your mission of revenge, unawaambukisha something which you just got yourself into. And by the way, wanafunzi wengine huwa wanatuma kwa kampo waende tu kusoma, and they just decide wakifika kule they just decide to kuenjoy tu, yani wanaamua kuenjoy life, and when they just find like kimewaramba, wanaamua wanarambisha wengine pia. Unaona, instead uamue ukae wewe mwenyewe ujue shida yako mahali ilianzia, venye ulirambishwa, ni nani alikurambisha this shit. Watu wengine wanaamua waanza kuonjesha watu wengine pia, of which is not a good thing. To me, it's not a good thing at all, at all. And people have even gone ahead up to a point of seducing even watu wenye wako kwa ndoa. Kwanza watu wameamua hata kumaliza hizo ndoa. Unajua shetani ako huku nje anatumia watu on different ways. Yaani wewe umeamua juu hiyo kitu ilikupata, sasa umeamua ikue kama mchele ama ngano, umeamua sasa ni kuimwaga kwa shamba imee, tufanane sisi wote kama mbaya mbaya. So that's not a good thing. Oh, what's your opinion? Kama wewe unaniangalia, unanitazama hapo, what's your opinion? Tunaweza engage in this conversation. What do you think about this story which is trending online? So what do you think? It's a guy who is just saying hi from up there. So what do you think about this story? Wewe unaifikiriaje? Unaionaje hii story? Hiyo story ama wewe umeisikia ilikuwaje? Wewe imekuaffect anyway ama umeisikia yani umekuwa na huruma? What's your take about this story yenye imetrend all over Nairobi, and even maybe hii kitu maybe pengine hata imefika ushago. You see? Pengine hata imefika ushago, imewakuta watu wenye wako innocent, wenye maybe hawakukuwa wanajua. Unajua wajamaa huku nje wamezoea tu, yani ni kugusa tu, kukagusa, wanaamua mazee, hii kitu imestand, hii kitu imesimama mazee, wacha tu tujaribu tuguse tuone kama ni real ama inaonja aje, ina test aje. Kumbe mazee, hii kitu ni ya kutegeswa au umetegewa tu na wewe hukujua, hujajua kama hii kitu imetegwa tu. Wewe unakagusa unakagusa tu, unasema mazee, leo nime drive Range Rover, and in the real sense these things are the same. So unachipata kumbe mwenye alikuwa anakupea hii Range Rover miguu zake zingine sio sport, zimekanyaga masindano, and it ends up in tears, in premium tears. What do you think about this? What's your take? We umeionaje? Yeah? Umeisikiaje? Yeah?
Kwa sababu tudem siku hizi hata hatuogopi. Yaani wanasema heri walie wakiwa wamepanda Range Rover kuliko walie wakiwa kwa baiskeli. Wameamua, yani watu wameamua kama ni kumaliza hii generation waimalize tu roho safi, sababu kama mtu ameamua ameenda on a revenge mission ya kuangamisha boy child. Kwanza boy child ndo wako affected sana. Acha tukalie kwa hii excavator hapa. Kwanza boy child ndo wamekuwa affected sana. Wafura. Ah, la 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 la. Look at this guy. Look at this guy. Boy child anaumia mazee, anatumika vibaya sana hapa nje. Wafura. Wow, okay. That's what's happening in these streets. Watu wameamua hii Nairobi tusikae na amani. Sasa imefika hata saa zingine ni kama tukianza kuona hizi vitu tutakuwa tunafunga macho. Wameamua tufunge macho aise, kwa sababu sasa hata wewe hutakubali uende kwa club alafu saa zile unapiga kamunyweso tu vizuri hivi, alafu kamtu kana kufungia fungia macho kutoka pale kwa kona, hutakubali kwa sababu saa hii wajamaa wameingia njeve, watu wameingia baridi mazee, baridi si baridi, kwa sababu sasa hata wewe huwezi kubali kuishi hivi. Tumutu hapa nje tulikula vibaya, alafu sasa tumeamua tututembeze hata sisi tutembee kwa hiyo njia. Ai, itabidi this time round watu wafunge dogi zao, wasifunge kabisa, kwa sababu sasa mahali tunaenda maybe hata the whole of this city tutajipata tukiwa tunatembea, tutakuwa mawalker, maday walkers, tutakuwa mawalker kwa sababu sasa kama tudem tumeamua ni revenge mission, halafu tunachipitisha hapo mazee tukiwa tuko nusu uchi, halafu mna expect tufunge macho aje sasa eh? Ni aje mazee, hiyo story si poa. Mimi nasema si poa kwa sababu unawezaje tuambukisha sisi na sisi hatukuwa kwenye hiyo mission yako ya kukula vitu, sisi hatukukua hapo, alafu wewe unataka sisi tukue hapo pamoja na wewe. Sasa tupande juu ya excavator mazee, eh? Jamaa ameamua tuone moto sisi wote. Hey, what's your take? What's your take about this? Unaonaje huyo mdada amefanya vizuri hivyo, ameamua kutupeleka sisi wote watu wa Nairobi kwa shimo. She's just infecting people intentionally. She's whoever, even if you are interested, you are not interested. Yani ataamua kama ameamua ni wewe, anakuseduce tu, anakuseduce mpaka anakupeleka, hata anakuambia, anaweza kuambia maybe atakulipia keja. Kwanza venye siku hizi maboy child tuna suffer kwa hizi corridors of life. Mazee, unaona kama ni Mungu, yani unaona guy Mungu ameshuka, amesikia kilio changu, kumbe mtu ako na intention zake. Kwanza anataka kukuangusha, anataka kukutoa kabisa, unaona? So what's your take? What's your take? What do you think about this story which is trending in these corridors of Nairobi? Iko kwa internet sana, especially kwa IG. This is Shiz Kemunto. Maze, Shiz Kemunto ameamua kututerrorize. Embarambamba alituterrorize hii mitaa, halafu jamaa mwingine Naye alivaa diapers akatuterrorize. Sasa Kemunto naye ameamua atuterrorize kabisa, kwa sababu sasa ameamua tuangushe mazee. Ameamua sasa hii Nairobi kama itawaka moto, acha iwake tu, na sisi hapa kwa sababu maybe tumeona haka kakitu ni katamu, haka kachupa nusu nusu kamesimama, kamestand, ameamua tuangushe tu sisi wote Nairobi. We boy child amezingirwa, anapigwa vita manze vibaya sana, mpaka wameamua kuingililia rungu, waingie hiyo rungu, hata wanaweza ing'oa, kwa sababu sasa kama mtu ako na revenge mission, mtu ako na revenge mission anataka tu, yani anataka tuangushe sisi wote, tuingie kwa shimo sisi wote, tuanze kumeza njugu. Nairobi sasa itakuwa ni kumeza njugu tu. Hospitali hatutakuwa tunashughulika na kitu ingine isipokuwa kwenda huko kuomba hizo njugu. Tunazimeza asubuhi na jioni, kila wakati tukue sisi wote same. Sasa tuanza kuogopa nini? Sasa siku hizi watu wanaogopa sana sana, wanaogopa kansa. So sasa watu wameamua sisi wote tumeze njugu Nairobi, kwani iko nini? But that's too bad. Hiyo kitu ni mbaya sana. Hiyo kitu ni mbaya. Kama wewe ulienda ukapata hii kitu somewhere, maybe mwenye alikuambukiza alikuambukiza out of your, yani wewe uliamua tu unataka, maybe alikudanganya atakupea pesa, atakulipia nyumba, maybe akakupeleka mahauti vizuri, alafu kumbe wewe wakati ulikuja kurealize, umeanza kurealize ni kumeza njugu tu. Sasa na wewe pia unataka kutuambukizia sisi pia tumeze njugu. It's not good. That's not a good thing. I don't like it. Me personally, naona huu demu acha aende aka revenge huko sijui wapi, ama aende akakutana na huyo jamaa wapigane kwa waweke wrestling wapigane, kwa sababu huyo ndio alimwambukisha. Sisi watu wengine huku nje wenye anataka kusambazia kila mtu mtaani, sisi hatukukua, we weren't there. Tunaingishwa aje, tunaingishwa ingishwa aje kwa hii game yenye sisi hatukukua, we weren't involved in fact. And nilisikia hata this other guys pia wenye wametachwa ama wenye wamepata pia wameambukizwa pia, nao wameamua nao pia ni kwenda round pia wakifanya hiyo shughuli kuambukizana. Sasa itakuwa ni kuambukizana kuambukizana, ni kama zile movies za mazombies, unakuja yani unakuja kurealize town mzima iko full of zombies, nobody's alive, they are just walkers. And nafikiri hivyo ndivyo huyu madamu sijui alienda akaangalia movie ya mazombi hizi ma Walking Dead, akaamua hii city hii nitaifanya ma walkers, atatufanya sisi wote tuwe ma walkers, tukuwe tunatembea na manjugu na maji kwa chupa. Ukifika mahali unakumbuka masaa imetosha, unameza njugu zako. So si vizuri. For me, I think again what we are supposed to do, kila mtu achunge mbwa wake, aangalie mbwa wake, amfunge vizuri, kwa sababu this thing for sure it will take so many people down with it. And tukianza kuwa na hii attitude ya kurevenge, hatutakuwa vizuri, hatutaishi vizuri. And if the government imeangalia this thing, maybe this lady anafaa ashikwe na achachiwe in the court of law, because sasa you infecting people maybe wenye wako innocent just because you want to revenge, it's not something even hata Mungu hawezi kukusamehe. Sisi hatukujua mahali ulienda kusikizwa mzuri, alafu wakati ulisikizwa mzuri, chenye ulisikia sisi hatukusikia, and now you want to bring it to everybody, you want to avenge everybody.
This city we want to live free. Na kuangalia hizo haga zikipita, stori zingine mingi ati oh, sijui wewe ulienda ukapata sijui ukedi mahali ulitoa, sasa you want to revenge to everybody. Man, that's not what we need in this city. Kwanza tudem twa campus, watu walipotoka nyumbani, watu waliambiwa waende Nairobi, waende wakasome, na mamako akakukumbusha tu vizuri, akakukumbusha ukienda mtoto wangu Nairobi, because now ana assume kwamba wewe you are just a grown up. Ana assume ukienda Nairobi uende ukasome, na ukiona utu tumutu zile vitu wanafanya kwa streets usiku, alafu unakuja kupata after mtu amepatikana na ukedi, anaamua sasa wacha nipeane kwa kila mtu. Unaona? Mtu alitumwa Nairobi, msasi wake anang'ang'ana huko mashambani. Somebody is struggling. Your parents are struggling. Your siblings even hawana kitu ya kukula just for your parent to pay your university fee. And again, unapata tumutu kwa street usiku tukiwa nusu uchi. Tunatembea tu tumapacha tuko hapo nje kama tumelazimishwa, kama tupanga tumelala nje. Alafu after umepatikana na chenye kimekupata, unaanza kutuletea ma feelings, unaanza kuleta ni ma revenge mission. You just go arrange a boxing match with whoever you think gave you the HIV disease. Sisi tutakuja kuangalia hiyo game mkipigana mangumi hapo, hata kama ni blood sport, hatutaki kujua, provided you revenge, but don't revenge to these innocent Kenyans out here, because now for sure that thing imescare watu wengi, so many people are terrified. Ukiangalia venye watu wanaongea kwa mitandao wakiwa wameshika hivi, that story has terrified so many people. And furthermore, this thing is being done intentionally. It's being done intentionally. Sio ile kitu unafanya maybe mtu anafanya kama accidentally, alafu anaenda kutangazia watu, na hata maybe anaandika list kwamba so and so nimeinfect so and so. You can imagine. Eh? You can imagine this. Watu waende wa organize a match na mwenye alikupea, kwa sababu most definitely kama unasikia vibaya kwamba ulipewa, maybe ulikuwa loyal to somebody, so ina maana kama unasikia vibaya unaenda ku revenge, kuna mtu unajua alikupea. You just go organize a match, kitu kama boxing or blood sport or something, kama zile movie Blood Sport. Nyinyi mnapigana mangumi hapo, sisi tukiangalia kama mtauana muuane, kwa sababu sasa you just can't go around and kupea watu kitu kama token chenye hawakukupea. You want to finish us. You want to finish this Nairobi. Unataka kumaliza kila mtu mpaka watu wale wako innocent just because of your stupidity, just because of your ignorance. Yeah, that's not good. For me, for that lady doing that, mimi hiyo kitu wakati nimeisikia, kwa sababu nimeiona all over, it's all over Instagram and TikTok. People are talking about it on TikTok and even on Facebook. People are talking, na watu wakiongea, you can read their mood. Watu wanaongea wakiwa wamestuka, wanasema ha, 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 ha. Tutabaki Nairobi. Tunataka kuendelea kubaki Nairobi hata kama uchumi umetupiga maslap. We pia wacha kutuongezea slap yako mazee. Sisi tunataka kuishi. Sisi tunataka kuishi Nairobi, tupambane na uchumi peke yake. Hata kama Nakumatt ilianguka, tutapambana na uchumi na Zakayo, lakini mambo zingine please, takuomba wewe uorganize kamatch, muende mlimane Mandondi, ama uamue kuchill tu, umese hizo polgam, hizo nini, hizo njugu wewe peke yako.
Kwa sababu wewe ndo mwenyewe ulijitafutia. Unaona? Don't involve innocent Kenyans, maybe because you look so good, you look attractive, maybe you are cute, and you just want to infect everybody in this city just by just you seducing people, you just playing cheap. And unajua sasa boy child nao wanakuanga weak. Kawaida tunakuanga very weak. Alafu unajua ukituchezesha tuchezesha in a way, sisi tunakubali tu, tunaanguka hapo kwa sababu we are the weaker sex gender. Na ukiamua tukiona mahali safi saa zingine tutapita nayo, lakini sasa kumbe wewe akili yako imekupea unataka kuangusha boy child wote. By the way, boy child, we are under siege. Ni under siege. Yeah, that thing. We are under siege. Tuko surrounded. Ni kama tumekuwa endangered species. Yeah. Sababu kama hawa watu wameamua kutuangusha maze. Wameamua hawa jamaa lazima waanguke. Liwe liwalo lazima waanguke wote. You see? So guys, that's what I was thinking of today. Unaweza write your comments down below if you are watching me. Just write your comments. Let's discuss this thing. What do you think about this lady? She's Kemunto. Kemunto, I think she's from somewhere, maybe Nyamira or Kisii County, or somewhere from those two counties which make Kisii. So she has just decided wale jamaa watainua area. Ukienda kama umeinua area, umeona ni mahali safi, umechomoa rungu, area imetoshana hivi, ameamua kuizima, ameamua kuitemea mate fu na kuipuliza kama candle izimike. Alafu utakuwa una sava mazee, utakuwa una meza njugu. Those several people nowadays, watu wanasemanga ile kitu wanaogopa just cancer. Cancer nowadays ndio threat kwa watu wengi. So like watu wanaona hawaogopi, lakini mtu akikupea kitu kama hiyo intentionally mazee, kuna venye inauma, yeah. Kuna venye inauma, kuna venye inauma wazee huku nje, kwa sababu ukiangalia venye wazee wanaongea, yes. Amon Rob Kemunto nani anaitwa Shes Kemunto, Shes Kemunto. You can go and check it on Instagram. It's on IG. Iko on IG. Huo demo anaitwa Shes Kemunto. Shes alafu Kemunto. You can write that and Google Shes Kemunto stories on IG, Instagram. Unaweza pata hizo story huko. Mazee zimeterrify watu wengi. Wazee wamekuwa terrified. Wazee wameingia pale, wameandikwa karisti. Karisti kameandikwa pale, demu amechora story venye aliambukizwa ukedi na mtu, alafu from there ameamua naye kaende kaende, yeye pia hata kufa peke yake, ameamua hata nyinyi mazee atawamaliza. Ameamua wazee wataenda, atashuka na wengi. Yaani ni ule kama ni suicide bomber, ameamua atateremka na wengi. Alafu kuongezea na hivyo, na wale pia tuseme, na wale pia wao pia wale wameambukizwa pia waamue pia nao wapite na watu wengine. You can imagine atapita na watu wangapi, eh? Kwa sababu unajua kuna vitu zingine zinakuanga hidden, maybe unajua kama hujaoa uko na dem mahali, huu dem ameenda amepitanishwa na jamaa maybe unajua sasa nowadays watu wakiona pesa they are like huyu jamaa I'm on drop ni kuchill tu, yeah, ni kuchill sahi. In fact what is there, just stick to your one partner, because kama imekuwa ni hivyo itabidi mazee uchunge, ufunge hiyo dogi isiende ikipark all over.
Usiwaangushe kuwaangusha kama unataka kuconquer, kama wewe ni yule jamaa alikuanga na wanawake sijui 700 kwa Bible. Ukiamua design kama hiyo, wajamaa utapata maybe ume cross line ya huyo Shish Kemunto, kwa sababu wale mapartners maybe wao pia wameamua juu maybe ule kama maybe alikutana na dem kama huyo Shish Kemunto, sasa venye anasema yeye ameinfect wasee kadhaa, maybe upate maybe kama you are not married, amepita na partner wako, partner wako naye akuja akuletee naye maybe kwingine pia wewe pia umeenda umenotice kuna kadem mahali pale mtaani, umeona aka kadem mazee ni kapoa, wewe pia upite nako. Unaona hiyo chain, utapata hii chain ni kama corona. Let's talk of corona. Unajua corona ilitoka China, kama huko ndio ilianzia, sijui wapi wanaitanga huko mahali ilianzia. Ai, hatukupanda ndege kwenda kutafuta corona. Corona ilikuja tu, ilipanda ndege peke yake ikakuja kututafuta na ilitutafuta mpaka huko kijijini, na iliangusha wengi. So this thing is spreading like bush fire and itatoka huko mahali ililipukia, na mtu mwenye alikuwa na ujinga zake alienda akaweka miguu venye anaweka akanini akapata hiyo ukedi. Sasa yeye pia ameamua kuispread kama bush fire. Unaona, ameamua yeye pia kuispread kama bush fire, kama mwenye itapita na yeye ipite na yeye. Hiyo sasa nao tunaweza isema ni kama corona. Corona ilipanda ndege, sisi hatukuifuata huko mahali ilikuwa, ni hiyo ilitufuata, ilitufuata na ilifikia wengi, na wale ilifikia wengi wengine hata walienda, tujui kama ilikuwa real corona ndio ilikuwa inawaangusha in this case, lakini sasa ilitoka ikakuja mpaka hapa, so ikaspread. Wenye waliipata waliipata, wenye hawakuipata hawakuipata, maybe like that. So this lady also has just decided, let me spread this like bush fire. Mwenye atatoa mkono wake nje ataungua. So you can see ni si kitu maybe umeenda kutafuta, maybe wewe umechill tu vizuri kwa your one partner, kumbe your one partner ameenda. Unajua watu hawayuko 100%. Sisi we are just human beings. Watu hawayuko out here, hawayuko 100%, most especially those people are in a relationship, a boy and a girl, boyfriend and a girlfriend, lovers. Unapata partner wako maybe hayuko 100% faithful, ameenda amechotwa na jamaa mahali, kumbe huyu jamaa alikuwa on a revenge mission, akachotwa, akachota demu wako, na yeye demu wako atakuja, unajua wewe utamchota kama kawaida venye mmezoea, utamchota tu, alafu from there naye aende mahali pia aende maybe hata wewe maybe mahali kwingine uende pia uone aka kamtu aka kamali ni safi, uniaje, kamekubali, kameingia kwa carton, umekapumburusha. Sasa unaona from there that thing just spreads like fire. Unaona sasa this dem ame cause all this, eh? Kwa sababu amechora list ya watu maceleb, amechora list ya hata masafara. Unajua ni kama yeye hapagui kwa sababu she's on one thing, on a revenge mission. Yeye amechora masafara, amechorea, amepika hata madongera wale wako nazo, unaona vitu kama hizo. Alafu sasa yeye she's on a revenge mission, anaamua, ah, jamaa, acha niwaangushe tu hata mimi, kwani mimi peke yangu ndo nitaenda. So that's what's trending. This thing is trending all over online. In fact, it's trending all over. And the way people are talking about it, they're just talking about it wakiwa wamekaa kama wamehuzunika sana. People are just terrified because of this lady and the expose she has just made on Instagram. So you can go and read, you can go and read. Na hii ni kama itaendea wadhii wale je, umezoea kupita kwa ka club jioni, unaenda kulewa kwa club kwa sababu umeona dem mzuri pale, unaenda unalewa hapo, mwisho unapita na yeye, kumbe Pale yeye hujampita na yeye, yeye ndo amepita na wewe, kwa sababu wewe umefikiria umeangukia, kumbe umeangukiwa, amepita na wewe. Unajua wewe utampiga waters, alafu utampea doa, alafu yeye ataishia. Kumbe yeye target yake ya kupita na wewe kukugawia hiyo kitu, ashakugawia wewe, unafikiria kwamba wewe ndo umeangukia, in the real sense yeye ndo amekuangukia. You see, this is what's happening out here. People are just doing things because they are pained by people. Maybe wako na machungu na vitu zenye walifanyiwa somewhere and they are on a revenge mission. Wanataka kukuangusha and uko hapo unafikiria umeangukia. That begs the question, how safe are we in this city of Nairobi? Ukiangalia venye huo demo ameconverse, venye ameambukiza maserep, venye ameambukiza masafara, venye ameambukisha hata ma students, and these people also have vowed like they will just go on a revenge mission. Kama ameambukiza watu kama 600 and they just spread, maybe these people are targeting maybe to kuambukishia mtu at least mmoja mmoja every single day, and these people are maybe 600 or even 1000. What do you think by the end of the day, by the end of the month, what numbers do you think zitakuwa hii Nairobi? And these people have just vowed like they're just revenge. They are on a revenge mission kama madevo bana. Watu wameamua ku revenge tu kwa sababu sasa wao pia walipata maybe kutoka mahali hawakujua ama walipewa intentional, nao wanataka kupeana intentional. Do you see? By the end of the year, kama mtu ameamua anaambukiza watu watatu watatu, utapata hata tupartner twako, hata kama hata watu wengine, hata wenye wako kwa ndoa wamepata this thing, and we will be blaming each other endlessly, and all of us will be on ARVs because hizo njugu sasa itabidi umeze. Maybe umeenda umechota vibaya, lakini unajua mtu mwenye ameamua ku revenge, hakuna mtu mbaya sana kama mtu ana revenge, kwa sababu mtu kama huyo hakuna venye unaweza muescape. Most especially hakuna revenge ambayo ukuanga mbaya kama revenge yenye ya emotions. Unajua huyu mtu anakufanya yani una believe kabisa kama anakupenda, yani kama mko hapa, unaona huyu mtu ana make sure kwamba umeona kabisa kama mko hapa. After amekupea anapita hivi, anaenda, ashamalizana na wewe, ako na another person. You see, kitu iko emotional, most especially hiyo kitu iko katikati ya miguu maze, hakuna venye unaweza avoid hata ukiwa nani, hakuna hiyo kitu inakuanga so delicate to so many people. Hakuna mtu yoyote anaweza sema kama revenge kama hiyo anaweza kwepa. It's only God to intervene and maybe the government to arrest these nincompoops and take them somewhere and charge them for infecting people wakijua, because now in fact this is like a push fire or a time bomb. Hakuna venye unaweza escape. Yeah. Watu wengi wataanguka kwa sababu mtu ako na revenge mission is somebody who has just set a target. Even if you are just a moving target, she or he doesn't want to care. Ata make sure hata kama ni kutumia money, ametumia, and he'll just achieve the mission and just leave you. Ukimeza hizo ma ARVs. You see? This is how careful we are supposed to be nowadays out here. This is how careful we are supposed to be. If you gonna survive this push fire somebody has just set for you, you must have to be very careful and try as much as possible to avoid these people. Like kuona tu vitu halafu this design venye tunapimanga na macho. Unajua tumekuwa watu wa kupima sana na macho. Tumekuwa watu wa kupima these things na macho. Unasema he, aka venye kanakaa aka ni kama kameshuka kutoka mbinguni, aka lazima nipite nako walai. Watu wanasema aka lazima nipite nako.
Tunapima na macho, unaangalia hivi venye kamevaa ka miniskirt hapo na venye kanapiringisha hizo tuhaga, and like unaanza kupima na macho tu, unasema haka siwezi tumia CD, haka siwezi spin na DVD, kuna haka kuna venye nataka kula kafu kafu kama kitaniramba kinirambe huko mbele, kumbe nako kako on revenge mission, kanasema kuja, alafu wewe unaona this is just I'm a conqueror, this is an easy target, and you just perish like that. You see, that's how we are faring. Not only men, even ladies. There are these guys here out here who are just infected. They have just been infected out of their carelessness, and they are going out there, they are infecting these small, small ladies, even school going, even students, even it doesn't matter even if they are university students. Unajua unapata mwanafunzi ametoka kwao ni maskini huko nyumbani, alafu akikuja hivi Nairobi anaona anakutana na jamaa anafikiria, ai, mbona nimeangukia hutu, ni wale ndo masponsa hawa wanasemekananga hawa. Anaamua, "Ah, wacha ikae bana, hata mimi wacha nisikie pesa ya sponsor venye inakuanga," kwa sababu unajua most of the times ukikutana na utu tumutu tunakuwa widows all of a sudden. Tunakuambia mazee, sijalipa gasi imeisha, kecha sijalipa, tunakuwa tu widow, alafu sasa tunakuwa infected tu rahisi rahisi tu hivyo, alafu tunaenda on revenge mission. Unaona, tumutu kama uto ndo tunakujanga na pain in A double S, alafu tunakuja huku nje, tunakuja kurevenge, tunakuja kurevengia na watu wenye hawakuhusika na mateso yao. Unaona, kwa sababu you have your pain in your A double S, you just come out here and you want to revenge to people, you see, because you were just greedy. Some are just naive. We can say yes, there are some who are just naive. But most of these people, they just because wanaturningi kuwa widows all of a sudden and they are just like gasi imeisha, nyumba sijalipa, sijui nywele zimeharibika kwa kichwa and all these fucking things. Alafu unapata sasa mtu anaamua tu just inakuwa hivyo, unapata kamekuwa infected by this silly guys who are just loitering here doing revenge from nowhere, and inaisha hivyo, inakuwa sasa we unaenda ukirevenge kwa watoto wa wenyewe huko nje, unaenda ukiwaseduce left, right, center, unawapea hicho chenye unataka kuwapea, and inakuwa hivyo, tunaishia kwa njugu sisi wote, of which is not a good thing. It's not good at all. It's not good at all. This lady, mimi naona kama ingewezekana hiyo list ametoa, serikali wamtafute, wamuwatch tu vizuri na atastakiwa. By the way, there is a law, kama utaambukisha mtu intentionally these diseases unaweza stakiwa, lakini sasa kama mtu ameamua in revenge, unaona kama hata akistakiwa, can that change anything? Because just somebody has just decided to revenge. Unaona that one cannot even, yani hiyo hata haiwezi kumshtua kwa sababu huo ni mtu amejitolea, ameamua sasa ni kuenda, kama ni kuenda mbinguni ni kuenda tu, anaamua anaigawa tu kama gazeti, kama watu wanaenda waende tu, sisi wote tushuke huko chini. Lakini these people wanafaa wanini, wanafaa watafutwe. Yes, hi Lydia Sibeti, nimekuona. Lydia, unaonaje hii story? Umeisikia hii story? Umeisikia hiyo story? Umeiona hiyo ya Shiske Munto on the IG, Instagram? Umesikia hiyo story? Kama hujaiona, umeisikia? Umeona hiyo story venye kunaenda hapo? Huyo demu venye ameamua kutuangaisha, ameamua Nairobi kama ni kushuka mtashuka na yeye, hata kama ni 20% ya Nairobi atashuka nao. Umeona hiyo story?
Umeisoma mahali, umeona venye inaongelelewa? Lydia anasema bado. Just go and check it on IG. The lady, she's called by the names of Shes Kemunto. S H E S Kemunto. That lady, just go and Google. Even if you Google, nilijaribu kugoogle, ilikuja. Kama umesikia tu, naona unasema nimesikia tu. Just kama umesikia tu, just go and read. You just go read that story and you utatoka huko ukiwa saa zile saa what? Because so many people who have seen, who have just gone through the story, it's in episodes, wametoka wakiwa what's not happening? Ni nini kinaendelea Nairobi? So people are shocked. Watu wamestuka, like what's happening? Eh? You just go and check on that story. Yani kama wewe ni mtu ule wa kustuka, yani itabidi dogi yako umeiweka, hata kama ni machi ya barafu utaiweka tu, kwa sababu something is about to explode. And if it's not, it has not yet exploded, but it's about to explode. But tunaomba Mungu tu, tunaomba Mungu tu, kwa sababu unajua mtu ako na revenge mission, that's a very very bad person because he or she has nothing to lose. Huyo mtu atafanya anything because amejitolea like a suicide bomber. Unaona? Huyo mtu anakuanga amejitolea tu kama suicide bomber tu. Yaani anafanya something because anataka kurevenge. Unajua mtu ako na revenge mission anakuanga amejitolea sana sana, ameamua kama ni mbaya mbaya, katembee katembee. So that's what is happening. This thing is trending almost everywhere on IG, on YouTube, not YouTube, YouTube I haven't seen it as such, but on TikTok, you just go and search Shes Kemunto, and you'll see so many people talking about this topic on Shes Kemunto, and it's something which is terrifying, and we cannot allow people to do these things carelessly like they are doing. The government must intervene because we are not safe, people are not safe out here. And kuna vitu kama hizo mazee, vitu kama hizo saa zingine kuna venye hatuwezi si avoid. Watu wengi hawawezi avoid. Watu wengi hawawezi avoid these things. Unajua sasa unapita hivi unaona kamtu ni kazuri, unaona ni mahali safi, venye kamekaa vizuri, kako neat. Unaamua acha nitoe stress zangu hapa. Alafu sasa kumbe kamtu ni ka time bomb, ni ka grenade, kalikuwa kamengoja kang'olewe pin, ka explode. Kana explode na wewe kana kutoa matumbo. That's what's happening in these streets of Nairobi. And maybe tunaweza pata this thing if somebody is on a revenge mission, unapata amepeleka this thing up to mashambani huko, to the shags. Na unajua huko watu wanakuanga somehow, unapata watu hatuwezi sema hawajui this thing, but sasa unapata watu wana trust sana watu wa ocha huko, wanajua ocha hakunanga diseases such like those HIV or something. So watu wengi unapata wametrust sana kwamba huko ocha hakuna vitu kama hizi, and huko kitu kama hiyo iki spread, ina spreading so rapidly and it ends up inamaliza watu wengi sana. I've seen this thing, I've experienced this somewhere kwa village huko watu walijipata wameenda wakachofya mahali walikuwa wanaenda wanakunywa chang'aa. Watu wanaenda wanakunywa chang'aa. This place was used to be a chang'aa den, and people used to go there and drink chang'aa from this place.
And only walikuwa wanaangalia mama, wanaona mama ni mali safi, wanampiga kapendova huko, hiyo story inaisha. Sasa after some time people realized like huu madam kumbe alikuwa na ukedi. By the time wanakuja kurealize, so many people were infected in the village. That's a real story. That's a story which I witnessed myself back in the village. Watu walipokuja kurealize huku walikuwa wanaenda kukunywa chang'aa na kupigisa huyo madam mapendova huko. Unajua sasa huko ushago watu washalewa, alafu wamekunywa chang'aa, alafu unaenda unapigisha huyo mama pendova, wanapiga mashots hapo wanaenda. So with the time wakakuja kurealize this woman was sick, mahali walikuwa wanaenda kukunywa chang'aa, alafu huyo madam ikapatikana jamaa amempiga mapendova wengi sana. Alafu unajua hizo mapendova wengine walikuwa wanampigisha mapendova ni watu wako married, wameenda kukunywa chang'aa huko, alafu wanaona this madamu wananunua mpaka wananunua mapendova huko. So with the time watu wakarealize watu wamekuwa wagonjwa wengi sana. Umeenda umempigisha pendova, unakuja kwako unakula mzigo ya kwako kawaida. And so many people are infected kwa village, around that village. With the time watu hata wakaanza kuwa wagonjwa, so people started like saying wamerogwa, wamefanya nini, wamerogwa nini nini. So wakati watu walizidiwa wakawa wagonjwa zaidi, ikabidi watu wakapelekwa mahosi, wakaanza kupimwa. So wakati walipima these people wakapata watu wengi walikuwa infected. So but sad enough, watu familia nyingi zilienda down. I tell you, this is from my personal experience which I experienced back in the village. Watu wengi walienda sana because they didn't know. Walikuwa wanaenda kukunywa chang'aa huko, wanachota huyo mwenye mama wa hapo, halafu in the process unaweza pata hata wengine, unajua watu wa kukunywa chang'aa huko mtaani wanakuanga hata wengine wanakunywa na wanaenda kuchotana wao wenyewe huko. So these people, they ended up like so many people died. In fact, so many people wenye nilikuwa najua they died. So many people died mpaka watu wakaanza kusema ni uchawi, ni kurogana, sijui nini nini. But the real sense it was ilikuja kusema mpaka chifu akaanza kusema watu wanasema wamerogwa lakini ni wagonjwa. So ilibidi chifu aintervene, aanze kuambia watu wacha kuvictimize watu wengine kwamba wamewaroga, and the real sense watu wamejiroga wao wenyewe, wamerogana wao wenyewe kwa mapendova zile walikuwa wanafanya kwa giza wakiwa wamefunika mapendova, zikakuja zikakuwa exposed, walikuwa wanapigana mapendova huko. So it's not safe. You are not safe until you mark yourself safe. You just decide to stay safe in these streets of Nairobi. Otherwise, there are so many people out here who are pained and they are on revenge missions. Their missions are to revenge on other people, even people who are necessarily, they are not involved on what happened to their lives. But people have just decided to revenge on everybody and anybody. They want to go down with people. So just mark yourself safe. Not unless and otherwise you mark yourself safe, you're gonna go down with these people. These people are on missions which are very, very clear. They are very clear. Their missions are very clear. Like they want to go with as many people as much as they can and infecting as many people as they can. So it's you. It's only you just to decide to stay safe and avoid kuchota chota these people, because mtu akiamua anataka ku revenge, unaweza pata hiyo revenge hata wewe imekuangukia, because they are just marking moving targets. Unaweza fikiria ni siku moja tu unaonja, but you end up like that very day Umeamua that very day, and that very day becomes your first and your last. You see? So guys, what I'm gonna say is watu huku nje, watu wako na pain, wako na machungu na watu wengine. They are on revenge missions. They want to revenge on people. Na especially watu wako in marriages. You see? Uko huko kwa nini? Uko kwako, maybe unaona nowadays, unajua nowadays, let's face the reality. Watu wengine ni wagonjwa. Some other people hapa nje wamekuwa wagonjwa, hata maybe si hata kuwa ugonjwa necessarily, si kukuwa ugonjwa. Watu wamekuwa stressed, si magonjwa peke yake. People are stressed out here and watu wameona nowadays, unajua sasa watu hawakuli hiyo ugali sana. Wewe unataka kulipuliwa, unataka kulipuliwa mpaka ufike mbinguni, and people wako na stress venye watalea watoto, venye watalipa school fee, venye watalipa rent. Unapata you are in marriage and you are not performing so good. Most people are maybe others are diabetic or others wengine wako aje and they are not performing so good venye mnataka ulipuliwe mpaka ulipuke. So mtu anaenda hapo anasema wacha nitafute kaboyboy pale nje akuwe kananilipua mpaka nifike huko mahali nafika. Na maybe hapo ako kaboy na ako kako na mtu mwingine huko, na huyo mtu mwingine ako na mtu mwingine, na huyo mwingine ako na watatu. So chain ina spread mpaka inakuja kwa marriage, and that's how people are getting it rough in marriages. Na wengine wakidiscover, "Hey, mazee wewe ndo uliniletea." Yes, I'm seeing Glory Kature. How are you, Glory? Uko vipi? Hii story umeiona? Hii story ina trend mtaani, umeiona wewe? That's Glory Kature. Nimeona ameandika Victor. I don't know what you mean by saying that. Wiki, kuja hapa. Kuja hapa uongee hapa. Kuna story ina trend mtaani umeiona? Panda hapa. Excavator haiwezi anguka.
Oh yeah.
Yeah. This is my friend here.
Yes, sir. Eh,
Kuna hiyo story ina trend mtaani, wewe umeiona?
Hii mambo ya kazi ama gani hiyo?
Sio mambo ya gas.
Ah,
Kuna demu anaita Shiske Munto kwa Instagram.
ah.
I think hata wewe hujaona hiyo story.
Hiyo sijaiona.
Kuna demu anaita Shiske Munto.
Aha,
Huyo demu ametoa expose ingine wazimu kwa Instagram kwamba aliambukizwa ukedi na mtu AIDS, HIV AIDS.
aha. Okay.
Naye ameamua hataenda peke yake, ameamua hii Nairobi lazima itamfuata. So this lady has gone on a spree of like infecting guys. Hataki kujua kama ni maskini, we ni dongera, we ni celeb, hataki kuelewa.
Shida tuliyopata ni ile bro,
Anataka kugawa hiyo. Sasa wewe, what's your take about this story?
shida ambayo tumepata tangu hizi mambo ya ARVs ziingie Kenya duniani, hizi ARVs zilileta shida.
ARV.
Utapata mtu ako na ugonjwa lakini huwezi jua kama ako na ugonjwa, ako strong, strong fit.
ARV ndo. Akitembea hivi akisipinua pinua unaona ako vizuri.
Unaona? Haya, imekuja hii madawa zingine wakichapa kwa matanye hivi, nazo pia unaona mdemu akistua stua matanye, wamejua the most attractive ya wanaume ni
Tumie matanya na wewe. Makalio ni makalio aise.
ni makalio. Okay.
Ni makalio.
Hiyo makalio bana, mtu ukiangalia tu unaona kweli huyu demu ako fiti, kumbe ndani yake kuna mdudu.
Yeah, that's what has happened. Huyo demo ameconfess, amesema kwamba yeye ameambukiza watu zaidi ya watu sijui over 100 ameambukiza in this city, na wale watu wenye pia ameambukiza nao sasa wameenda wamesema nao pia watakufa wao peke yao kwa sababu wameambukishwa intentionally. Nao pia wameamua wataambukisha nao watu. So unaweza imagine hawa watu wameambukiza watu 100, Na hao watu 100 pia nao waamue wataambukiza watu wengine 100 pia. Na hao watu 100 wengine pia nao waamue wataambukiza. What do you think? What do you think? Tunaenda wapi? Tunaenda
Oh my brother. Kitu yenye naweza kukuambia ni ile, hii ugonjwa iko kwa kila watu. At least kila mtu ako nayo, naweza sema sasa.
Kwa sababu tunakuanga tu.
Juu matajiri wengi ndio wako na hiyo ugonjwa tena. Wanaambukiza, wao unaona ako sawa. Ukiangalia hata viongozi wengi wao wako na huo ugonjwa.
Wewe sema kiongozi.
They are supplying to other these people by using their money. Unaelewa?
Kiongozi hata anaweza kuwa kiongozi wa kanisa, kiongozi wa praise and worship, kiongozi wa kijiji, kiongozi hata wewe kama uko kiongozi mahali.
Ndio hiyo sasa nakwambia viongozi wengi, sasa tuseme ma MPs nini, marais, Vitu kama hizo.
Wewe acha kusema.
Mtu anatumia pesa akifanya nini? Akisambaratisha hiyo ugonjwa.
Akisambaza. Imekuwa ni gawa, gawa.
Sasa ni kugawa.
watu Wameamua ni kugawa.
Mtu anasema nimeshapata hii, siwezi kufa peke yangu. Haya, sasa imefikia to an extent. Nowadays watu hawaogopi hiyo ugonjwa. Kitu yenye wanaogopa nowadays, nimekuja kugundua kwamba wanaogopa mambo ya pressure,
Watu wameogopa pressure.
mambo Ya nini, cancer. Hiyo saa hii ndio inaogopwa, bro. Saa hiyo hawaogopi ati kuna ukimwi nini nini. Ukimwi sasa imekuwa kama malaria ya kawaida, anakunywa madawa juu madawa ziko hizi ma ARVs.
Wameamua mumesa njugu, kumeza njugu.
Sasa unakuta majamaa ndio wako serious kabisa. Sasa kitu yenye inaogopwa katika dunia hii kabisa, vile nimekuja kuprove, ni mambo ya cancer, mambo ya pressure. Hizo ndio vitu saa hizi watu wanaogopa.
So unataka kuniambia tusiogope kusambaziwa na Shiz Kemunto mwenye anasemekana, tusiogope sasa?
Najua afadhali Kemunto ambaye amejitoa live.
Sasa amejitoa, lakini ameandika list na anasema hajaachia hapo, anaendelea bado.
Si ndio? Yeye amejitoa live. Na amekuwa familiar to other people. Whereby even if you are familiar with Kemunto as this is a victim. But ni maajabu kwamba kuna majamaa bado wataendelea kupitia pitia hiyo.
Sasa unajua sisi hatumjui kwa sura, unajua mtu kwa nowadays hizi sura kwa nini? Sura zenyewe zenye zinawekwa kwa mitandao, unaweza pata huyo Shiz Kemunto unamjua kwa IG, hiyo Instagram, lakini ukimkuta in the real life humjui, unaweza pata ni kademu common hapa mtaani ama nini nini. Halafu unaangalia hivi unaona venye kanazungusha, unaona kanasema 100, 200, 350. Sasa unaenda hapo unapata hiyo shughuli kimekuramba, eh? Unapata kimekuramba. Judy Bellingham, saseni. Hi Judy, unasemaje? Judy, umesikia? Have you heard this story about the lady here on Instagram who has confessed or she has given an expose about infecting other people? It's on IG. And she's confessing like she has infected so many people, celebrities, hustlers, and even people in government. And she's on revenge mission, like she wants to infect everybody. Have you heard that? I see like you are saying hi. What's your take? Yes, you have said like you have just heard this thing. So what's your take about this? What do you think about this lady? Is it good for her to revenge on other people who are not even involved in this thing, or what's your general take on this? What do you think about this lady? And she's exposing, and she's like, she's not finished yet on exposing this or exposing these people she has infected. What's your take about this? You see, this Kemunto might be somebody, maybe there are ladies like here where we are staying here in Embakasi. Like there are some years back, a lady also decided to confess, and she wrote several names and she pinned them on an electricity pole somewhere. Alipin hizo maandishi, aliandika, she wrote several names of people here in this slum, and she pinned them on an electric pole, writing like names of guys She has slept with and infected. You see, like this thing has become like a trend. People are just infecting people knowingly, and they go on exposing them after some time after they have infected several people. I remember like this lady wrote names of around nine guys here in the slums, and she pinned them on an electric pole somewhere. And you can imagine this person has a family or has maybe a girlfriend somewhere. You can imagine like the network this lady caused. And this Shiz Kemunto also, if maybe she infected like 100 people, and these people also go on a revenge mission of infecting other people, this thing is gonna spread like bush fire or like COVID. You see, me, I can refer this like COVID. We didn't get passports and go and bring Corona to Kenya, but Corona came for us. You can see. Let me read on this. I think she should not infect the innocent. Yes, not even infecting the innocent, not even going around infecting people. She's supposed to arrange a match, a boxing match, and go on a match contest, a boxing contest of whoever infected this lady, because now she can't just go blindly infecting people all over and making other people sick. You see, we are not involved. We didn't. In fact, most people are just innocent because they didn't know like how this came to happen, on how she was infected, and now she's going around infecting everybody. You see, it's not a wise thing for her. Let her just go and arrange a boxing match with whoever infected her. Wasichape huko, wasichape hizo mangumi huko kwa boxing ring, and inaweza kuwa hata blood sport maybe wapigane tu kama wanaumizana, mwenye ataenda aende, kwa sababu sasa infecting all these innocent Kenyans, it's not a good thing. And there is a trend all over, ladies or even men. In fact, this thing is not for ladies only. Kemunto, Shiz Kemunto is one of those people who have just decided to infect other people. But there are even men who also are on revenge mission out here because maybe they got this thing from somewhere and they feel like they want to infect everybody around. So this is just a tip on iceberg on this lady who just made this expose, this Kemunto lady. There are other Kemuntos all over in the world or in the country right now. They are just spreading this disease left, right, center, and there are even men, even students, and all these people, and they just pick vulnerable people, even on drinking joints, where people are just enjoying. Because you see, these people, when they are just drunk, other people, they tend to be loose and they are easily infected. You can see, like, okay, Judy is pairing. I'm saying, can you tell me the best investing platform? Which platform are you talking about? The best investing platform. Which platform are you looking for to invest? First, you must have to give me like an example of what you want to invest, or examples of the platforms which you want to invest on before we talk ahead. So here we are just talking about if we are safe. It's about our safety, our healthy safety here in the city of Nairobi, because this expose has just terrified several people. People are just terrified out here, and they are just like, what? What is this happening? So, and okay, let me see Judy Peringa, like crypto. Yeah. Judy, for me, about this crypto, or these things, I'm not so used to this. Maybe you just consult some experts about this cryptocurrency or something and all these things, and like forex trading. I see people saying like forex trading or some betting kind of.
Me, I'm not into those things. I can tell you for this, but I'm not so used to this cryptocurrency things and even forex trading, which people do online. For me, I don't have any information about those platforms. I'm not even aware about them. So I cannot really advise you on this because I'm not an expert on those. Maybe you look for people who are maybe, Judy, you're saying thank you for your information. Thank you and you're welcome. I'm not so used to those platforms of doing such things and investment kind of. Maybe you just have an expert about those trading, forex tradings and those cryptocurrency things. I'm not sure about them, so I cannot answer. And my answers maybe cannot be so satisfying. Maybe you just get an expert on this. So we are just talking about a lady here in Nairobi who has just given an expose, exposing like she has just infected so many people with HIV AIDS here in Kenya. So that's our topic. Like, how safe are you? How safe are we in these streets of Nairobi? Most especially when people are just going exposing and exposing people, like how many people he or she has infected with this HIV disease. And this person has done this intentionally, like infecting people intentionally while she's knowing like she's doing wrong. She's on a revenge mission. Only she's revenging to wrong people who are not involved on what she met earlier. Like, these are not the same, necessarily the same people or a group of people who infected her with the disease. She's just spreading now intentionally. She's going around infecting people, sleeping with the men and infecting them with HIV AIDS knowingly. So we are just like, how safe are we? Or how safe are you in these streets of the city or in these streets of Kenya? Because maybe these people who have been infected have traveled up country, and maybe they have partners over there. They have infected them. Maybe these people who have been infected up country also, they have like other partners they are involved sexually. You can see like this thing is a chain, it's a network, and people are getting infected left, right, and center. So we are just discussing like, what do you think about it? How do you see this from your perspective? Or what's your take? What can you comment about this? So that's what we are discussing today. I was with my friend here, Wycliffe, who happens to work close to my workplace, and I just wanted to hear his opinion about this lady. So yeah, that's Judy saying thank you for your information. So if you are in this platform, you can say hi and let us know what's your opinion about this lady who has just given an expose, like referring the names of people she has slept with and infected them with HIV AIDS knowingly. What's your take on this? What do you think about this lady? What lessons can you learn from this lady who has just given an expose of like she has infected several people? Wiki, wewe unaona aje hii maneno?
Kulingana na mimi, naweza ambia watu Mtu kama ako na familia ajaribu kusimamia familia yake.
Mtu asimamie familia yake.
What do I mean? Watu wa siku hizi wamekuwa kama gari hizi ambazo nafanyia service hapa. Kwa sababu gari ikienda sana, oil yake ikiwa used huwa inakuwa changed. So na watu nao imefikia hiyo kiwango, ukiona ile damu yenye wako nayo imetumika madawa sana, imeremea, wanaendanga wana change damu ingine.
Lakini wiki sasa.
Unaona? Sasa ikiwa hivyo, unakuta mtu bado anabaki kuwa strong. Akiwa strong unaona tu mtu ako sawa.
Ako sawa.
Sasa hii mambo ya tamaa, mimi naweza sema watu waachane na tamaa mingi.
Kuna watu wamekaa pale kwa ndoa maybe wanasema gari zao hazichemuki. Kuna watu wanasema maybe, unajua sasa unapata mtu anasema reason yenye anatoa ni kwamba maybe if it's a lady ana complain msee apigi shughuli kama venye inafaa, na unapata msee ile kitu inamsumbua ni stress. Anashughulika kutafutia familia, anashughulika kutafuta school fee, kutafuta rent, kulisha familia. Alafu sasa akifika nyumbani stress ndio hiyo kibao, unapata engine haigurumi. So unapata one of these partners anaamua kutoka nje ya ndoa, anaenda kutafuta mtu huko nje, anakutana na the likes of Kemunto. Alafu anapata Kemunto naye amekuja huku nje na intentions zingine za kurevenge. Alafu anapata amepata hiyo kitu anaipeleka nyumbani. Alafu akifikisha kule nyumbani, unajua sasa kawaida itakuwa familia itasambaratika kitu ya kwanza, alafu itakuwa maswali zitakuwa mingi, ulitoa hii kitu wapi? Kwa sababu you are just a married person. Unaona sasa hii kitu ndo imetuma watu wengi wameenda huko nje, wameenda kulipuka. Tunasema sasa hiyo ni kulipuka kwa sababu ushafika huko nje, Kemunto amepita na wewe, alafu wewe umerudisha hii kitu nyumbani, alafu sasa inakuwa ni disaster. That's how maybe this Kemunto lady managed to nap this other guys, akawafunga akaweka kwa neti tu vizuri, kwa sababu maybe walitoka hivi wakaona hii ni mahali safi, wakapita nayo. Kumbe kupita nao sio wao wamepita nao, ni hiyo Kemunto ndo imepita nao, kwa sababu Kwa sababu Kemunto yeye yuko pale.
Kemunto ndiye amewapita nao. Hawajapita na Kemunto bali Kemunto amepita nao.
Unajua sasa wewe unaenda pale unafikiria, unaona hii ni mahali safi. Unaona? Unafika pale unaona hii ni mahali safi. Unafikiria mazee itajulikana ni kitu ya siku moja. Wacha nipite na hii mahali safi. Hii mahali safi inawezaje kuwa kwa klabu iko pale kwa kona inakunywa kapia tu pole pole, iko stranded. Jamaa ameenda kukunywa pale, anaona hii mahali safi, wacha nipite na kumbe hii mahali safi ndio imepita na wewe. Hii mahali safi ilikuwa pale wana revenge mission, unaona? Eh?
Hayo maneno ya mahali safi ndugu yangu, ndio nimejaribu kufuatilia hadi nikafuata ile msemo ya ule msanii Mkisii aliyeimba kwamba hata kama kwako kunanyesha, songeza kitanda ulale.
Hii Kemunto happens to be a Kisii.
Na akaweza kusema kwamba chungwa usitamani chungwa kara yake kutoka nje, ndani yake uende ukapata mdudu yuko humo.
Sasa huyo jamaa anaimba hiyo wimbo ni Mkisii na Kemunto ni Mkisii.
Sasa ni kama hiyo information haikupatikana vizuri.
What a coincidence.
Sasa kitu mzuri hata kama kwa vile ulisema hapo awali ati mademu ama wazae wanasema kwamba ati akifika kwake hiyo gari hata ikistua haistuki.
Sasa unajua sasa wewe umeshinda siku nzima, umeshinda siku nzima, umeng'ang'ana kutafuta school fee, umeng'ang'ana kutafutia familia kitu angalau ikule na hii uchumi venye imekuwa kali hivi.
Wewe kabisa.
Alafu inakuwa kuja hapa kwanza wewe nani Wafula utuambie hii maneno. Sasa kuna jamaa mwingine ameongezeka hapa. Wafula, tushuke kwa excavator tuende huko chini sasa.
Hakuna.
Tushuke huko chini.
Mnalipa pesa kwanza.
Nini?
Mna uchumi na pesa inakungoja huko nje na ukuji.
Uchumi sasa wewe kama uchumi imekuwa kali si uende Nakumatt.
Ai, tuende maandamano huko.
Kama uende Quickmart kama uchumi ni mbaya unaenda.
Yuko mwenzako mwingine ako vibaya yako hapa.
Sasa umeenda.
Kuna mwenzako mwingine ako juu ya
Chukua huyu. Chukua huyu huyu anatoroka akienda huko.
Ati nichukue huyu huyu huyu, si unaona anapitia huko mbali. So that's what's happening. Wafula. Kuna si pesa, achana na pesa.
Aambie hakuna pesa.
Kuna dem mmoja mtaani ameamua
Ameamua nini?
Ameamua aligonjeka AIDS. Sasa wakati amegonjeka AIDS, alikuja kurealize amegonjeka AIDS, alikuwa ni msichana wa campus.
Yaani ameamua kusambaza sasa hiyo ugonjwa.
Sasa ameamua
Kusambaza.
Sawa.
kubaya ni kubaya.
Ameamua kuleta COVID.
Ameamua ikuje kama COVID, amegawia wajamaa all over. Na ameanza kuandika sasa majina wale amegawia.
Umeongeza ongeza.
It doesn't matter kama wewe ni celeb, wewe ni kiongozi wapi, nini nini. So that's what we are discussing here, ndo tulikuwa tunasema wewe unaona aje? Kwa sababu huyu jamaa ameamua, amekamuaga na ameandika majina, nilipea Wafula, nikapea Wiki, nikapea SP.
Kama mimi hey, wewe wacha hiyo maneno bana.
Ni example.
Nyongeza nini saa ingine ndiye imeonja.
Hiyo ni example. Haya, kuna mtu mwingine. Ati hiyo maneno hapana. Na mimi nitolee mapera hiyo moja hapo. Nitolee hiyo mapera moja ise.
Hiyo maneno.
Unajua sinaitwanga visipo, ukikula hiyo kwa choo unapiga nduru kama Mercedes inapanda mlima.
Inawezekana ukikula unakula mandizi mingi. Kula ndizi mingi.
Ati unakula hii na unakula ndizi mingi.
Ukikula hii kula ndizi mingi.
Hata kama huna ndizi itakuwa
Ijaiva vizuri.
Ndizi iko mingi bana.
Ukikula kwanza hizi hazijaiva.
Ukikula kula ndizi mingi.
Ukikula unaenda kwa choo unalia kama Mercedes inapanda mlima. Aha. That's what we are discussing here about the lady.
So chenye naweza kuadvise mimi kama wewe, kama hujaangukia hiyo, jaribu kujitenga kidogo. Hata kama gari yako igurumi,
Unajaribu kukaa hivi bana, unaona
jaribu tu, unajaribu kuigonga, hata unajaribu kuiwekelea mkono tu.
wajamaa wengi unasikia pale mtaani.
Unasema.
hizo jinga. Hii watu tunaongea nini hapa? Yeah.
Kwanza hii ikiona mahali safi kama hiyo
Ni advice, iko advisory hapa kweli?
Kwanza
shishkemunto hii nincompoop ikiona ina nini? Inaona kama imeona.
Wewe jana uliuza na hujaleta pesa.
Look at that guy. Ameamua kutoroka. Wala ameamua kwenda. Eh?
Ile ndio hii. Ile ndio imeenda.
Ah, watu wametoroka. So that's what we are talking on. Ni jioni jioni mazee. Unakaa giza limeanza kuingia ingia. Lakini that's what we are discussing. Wewe unaonaje? Eh? Watu waendelee kuexposiwa, waendelee kudancha kabisa ama inakuaje? Sababu sasa anakula mapera, watu waendelee kuwa exposed ama inakuaje? Mi my advice ni watu wakae rada. Kama wewe ni wa kuchota, sasa ile kitu iko ni waachane na mambo ya kuchota sasa. Uamue ulete mtu weke permanent kwa nyumba. Uachane na mambo ya kuchota. Hii kitu nitakula na hizi seeds.
Mimi naomba serikali ingekuwa uwezo, mwenye ako na hiyo problem anadungwa sindano, stori yake inaisha.
Nakula mapera. Sasa unajua,
Ndio the coming generation itaweza survive.
hapana, unajua kila mtu ako na right ya kuishi. Sasa ile kitu iko ni huyu mtu na plus wale wenye wanaambukisha watu intentionally washikwe wapelekwe Kamiti, kama venye ule jamaa mwingine alipelekwa. Kuna jamaa mwingine alipelekwa juzi.
Huyu mwenye aliua mwanamke ama
Sisi hatujui kama aliua. Mimi siwezi sema kama aliua kwa sababu sijui. Siwezi sema, I cannot.
But lisemwalo lipo, kaa lipo raja.
Lakini sasa aliwezi kuja kwa sababu huyo demu alidanja, angeamuka hivi siku moja atuambie ni nani alimuua na arudi haraka, ungejua ni huyo kijana alimuua. For these people, what I say, wanafaa washikwe, most especially like this lady mwenye anaambukisha watu. Unaona? Huwezi enda ukiambukisha watu kwa sababu wewe uliambukisha pia. Unaambukisha tustude. Unapata wanyanya wanapiki maboys kwa barabara, anamwambia nitaenda nikulipie kecha, nitakupa madoo, nitakufanya uwe step, halafu anaenda the following day ukirealize umeanza kuharisha, unaenda kupima unapata hey, mazee kimekuramba. Sijui kizungu inaitwaje, it has licked you. Kime kimekuha.
Ikikuramba si already na wewe unaruhusu hope sasa, unasema wache uendelee kudara na hizi minyama sasa. Unakuwa serious sasa, unajiassume. Lakini kwa yule mwenye ambaye anajikinga kidogo, Huwa hizi virusi hazimpeleki sana. Lakini ukiamua ati sasa nimeshapata.
Sasa kama zinakupeleka ama asikupeleki, it is not our business. Kama zinakupeleka vibaya ama zinakupeleka vizuri, it's not our business. Hata nimeona watu wengine wamekuwa na vitambi somewhere. So we cannot say anything. Lakini sasa ni mtu aamue, uamue kukaa na dogi yako moja. Hiyo dogi nayo ikienda astray, sasa hata hapo sijui, kwa sababu sasa unaweza amua kuwa uko step, umeamua sasa wacha ni mimi ni stick na hii story, lakini after umestick na hii story ya partner mmoja, upate huo partner mmoja kichwa yake haiko sawa naye, yeye hajatulia, ameenda amerukaruka huko nje, amekutana na Shiskemunto. Shiskemunto amempiga storm, naye amekuja amekuletea naye kinakurik
Kinakuramba.
kinakuramba.
Kuramba yoyo.
Eh? Kimeturamba na sisi tunaramba. Wakenya wanasema kimeturamba, na sisi wacha turambe mapera, kwani iko nini? Tumetoa mapera hapa juu, ukiendelea kudiscuss hii story ya Wakenya kimeturamba. Kikituramba tunakubali sisi wote kimeturamba. Ala.
Kwa
Sasa kikikuja kimefanya, unakubali kikurambe ama unatoka mbio?
Hiyo ni kama crocodile yako kwa mtoni.
Sasa inabidi utoke mbio kwa sababu sasa kama kimeamua kinataka kukuramba, pia inabidi uchitoe, lakini sasa wajamaa hajui kujitoa huku nje kwa sababu sasa watu wamekuwa exposed, overexposed, na watu wanaenda kwa drinking dens, wanaenda kukunywa kwa maklabu nini nini, unapata tushosho tuko huko. Unajua sasa
Ndio wanapatana na wale wengine wenye wamesupa supa.
ukisha kunywa macho zinaanza kuona kachupa kamoja, unaanza kuona akiwa mrembo kidogo, hiyo ni mshosho. Ukikunywa chupa ya pili unaanza kuona amejipaka lipstick. Ukikunywa chupa ya tatu unaanza kuona ako on high heels.
Na mrembo naye anasema huyu ako na doo.
Ukikunywa chupa ya nne wrinkles zinaisha, unaanza kuona akiwa mrembo. Ukikunywa chupa ya tano unaanza kuona kama ni kale kademu, unaanza kuona sasa kama ni tuseme kademu kasupu tu, unapeleka kwa nyumba.
Ya wewe demu naye akiona hivyo.
Asubuhi akiamka unamuuliza tulifika aje hapa, wewe ni nani? Hasa kinaturamba huku mtaani.
Demu naye akiona hivyo anaona huyu jamaa ako na doo, sitamwacha. Inabidi mumenyane na yeye.
Jamaa yangu mmoja siku ingine aliniambia aliacha kulewa kwa sababu kilimramba, kilimfanya kikamramba. Kilimramba aje? Alienda, jamaa alimpeleka kwa club. Jamaa alimpeleka kwa club, akaenda wakakunywa kunywa huko. Punguza sauti. So wakati alienda akalewa na jamaa mahali, walilewa akalewa akalewa akalewa, akaona ni kuna dem mahali, akapepa akapeleka kwa nyumba. Venye walienda kwa nyumba, kuamka asubuhi alipata ako na mshosho ameshinda hata miaka ya mamake. Alisimama hapo hakuangalia nyuma, akajifanya ameenda huko nje kuochoa. Hivyo ndivyo alipepa viatu zake, akaacha shati huko, akaenda na vest, akaenda kabisa kama ameenda kabisa.
It is true. It is true.
So hivyo ndivyo watu wanaenda kuwa infected na tekemuntos.
It is true.
Na kuna tudem siku hizi ndio tuna seduce wanaume kuliko wanaume watu seduce. Uto tudem siku hizi ndio tuna seduce wanaume. So unapata ndivyo hivyo sasa, unapata tekemuntos and hata si kemunto peke yake, kuna wanaume pia wenye wana seduce tudem tudogo tudogo, uto tudem tunaona ai manze, tumeangukia, nimeangukia sponsor na akona do.
Ndio nilikwambia. Ndio nimekuambia afadhali kemunto bana.
Mimi wacha nikule mapera visipo zangu.
Hizi ma makeup kwanza zimekuja ndio zimeharibu dunia kabisa.
Mtu anajipaka makeup si una
Mtu anajipaka makeup kumbe ni mama yako amejipaka makeup. Wewe unaona tu ni karembo kademu karembo tu.
Ukienda kung'ang'ana nako, kwanza kakinyeshewa ndio unakuanga stress.
Hapana, unajua sasa what you are supposed to do, ukipata kamejipaka makeup, wewe unakaambia mimi nimekupenda hivyo. Sasa ile kitu nataka juu nimekupenda na nataka tuende Rungura, ile kitu utafanya we tuende tununue maji hata kama ni lita 1 pale kwa duka, wewe unawe uso tuende kwa nyumba.
Si hapo utakuwa umemaliza weakness yake.
Sasa hakuna weakness. Wewe unamwambia juu nimekupenda na ninaona uko vizuri. Wewe tuende pale nasikia kiu. Nahisi kunywa maji. So unaenda unafika pale unanunua maji lita 2, wewe unakunywa yako, ingine unampea, unamwambia manze, sasa mimi ile kitu nataka kuona vitu ziko real.
Nawa uso.
Wacha hizi sasa naangalia kama mimi ni mlevi. Wewe ile kitu utafanya, we nawa uso. Nikiona kwa sababu mimi tayari nimekupenda, sijaona ukiwa na miguu za left peke yake, ninaona uko vizuri. Ile kitu iko, we nawa uso tuende nyumbani, kwa sababu sasa hakuna mtu mwingine unataka anini akupende. Mimi nishakupenda tayari, nishakutoa kwa market, we tuende kwa nyumba, lakini kitu ya kwanza we nawa uso ndo tuende, ndo utaona vio cha mahakamani.
Hiyo nayo hawezi.
Kuna advert ingine naonaga mahali jamaa anaambia demu anataka kumuoa. Oh, demu anastuka anasema ja, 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 ja. Anatoa kitu hapa ndani, kumbe hata mapups zilikuwa ni mapoksi ameweka hapo ndani. Alafu mwishowe anatoa wigi kwa kichwa, anapaki kichwa ikiwa kiparangoto. Hata unapata makeup yenye amejipaka anakaa kama ghost.
Si digital, hadi watu wanataka kuwa kama watu wa Marekani. Hadi unapata mtu anataka kuvaa nguo.
Mimi ni nakula mapera. Nakula mapera.
Unapata mtu anataka kuvaa nguo yenye hata anataka kubaki uchi wa mnyama.
It's okay. Unajua ni my dress my choice.
Ndio attract watu.
Lakini sasa sasa si wewe ndo umeangalia ukaenda huko. Unajua sasa yeye amepita afurahishe macho. Unajua hata movie kuna simu, tunaangalianga ma movie. Si tunapitanga tunaona ma movie. Lakini sasa wewe unaamua kama ni movie ya magosti unataka, kama ni movie ya action unataka. Sasa unajua these people ni kama flowers, lazima wakae venye wanataka kukaa. At least unajua macho zetu singekuwa asioni kitu yoyote, hata hatungekuwa tunaamka asubuhi kwa tuenda kwa street kuaso. Lazima these people wakuwe very beautiful. By the way, na appreciate Wakenya wanakuanga beautiful sana. Wakenya wanakuanga very beautiful. Ni wapi pale?
Kwa hivyo unapongeza hii mambo ya kusambaratisha hiyo ugonjwa sasa.
Mambo ya kusambaza mimi sijasema. Unajua si wote wenye wamevaa hizo miniskirt wanakuanga wako na hiyo. Wengine wanakuanga wako tu vizuri. Unajua kuna mwenye unaweza pata amevaa hiyo miniskirt kwa kujipamba kwa sababu anasikia atembea na miniskirt. Na umuombe akatae kukupea na hata kupea na akoroyo kwa mtu wake mwingine kwa sababu hiyo anataka anakaa. Lakini sasa wewe
But inafaa akuwe patient bwana. Akuwe patient na ile mwili mwenye aliyopewa ama ile sura aliyopewa na Mungu wake. Akuwe patient nayo.
Hapana. Sasa hapo tukisema
Mambo ya kupaka wa makeup, waweke hii, aweke hii, waanze kuchapa madawa huku nini hizi parts zingine ndio akuwe nazo kubwa.
unajua makeup nayo ilikuja watu wajipake. So wacha watu wajipake hizi vitu kwa sababu ladies lazima wakuwe very beautiful.
Ndio hizo makampuni nazo zipate watu wa kuuzia.
Hizo kampuni zitauza nini? Unajua kuna watu wameachiliwa pale wanafaa kulipwa, lakini Kenyan ladies are so beautiful. Hiyo nayo ni for sure. Hiyo nayo huwezi tutoa East Africa. Sisi wa Kenya ndo tunakuanga number one. Lakini sasa ile kitu tunakemea kabisa ni unajua wewe ni mgonjwa na unaenda round unataka kuspread ugonjwa kwa watu wengine wenye wako innocent. That one is a no. Hiyo nayo tutaikemea. Tutaikemea kabisa. Sasa unajua ile kitu tunaweza sema miniskirt nayo as much as ni nzuri, tusiipeleke kanisani tuende kuconfuse pastor. Unaona? Shauri yako. Sasa hiyo kitu tuta nini? Hiyo nayo tutaikemea kabisa.
Ngoja nichune mapera kwanza bwana. Wewe unaendelea kula mapera, mimi bado.
Mi sasa unajua mapera itabidi nikule kwa sababu nimekuja huku kwenu.
Hapa tunaruka monkeys.
Na zingine zinaanguka chini.
Eh?
Zingine zinaanguka chini.
Acha sasa inabidi turukaruke hapa.
Na season ya mapera si iliisha? Ama huku Nairobi season ya mapera iko every now and then.
Hii hapa ndani kwa kampuni iko sawa hii.
Hii ni ile haijijui.
Hii haina season.
Ah, shida ni ile nimekula hizi mapera.
Kumbuka kukula ndizi mingi.
Unajua sasa shida ya hii nimekula, unaweza pata kuna watu wengine wanakuja kukaa hapo karibu na choo. Unapata ameleta familia yake yote kutoka huko ndani, wamekuja wamekaa kwa sink, na wewe uko hapo ndani. Sasa ukilia machozi unatoka hapo, machozi zina kutoka kwa macho kwa sababu umekula mapera. Inabaki sasa ni problem.
Ndio maana nimekuadvise kula mandizi mingi.
Ndizi nazo nitakula.
Kula ndizi mingi.
So guys, asante kwa kutizama this. I think what we need to do ni kukua aware kwamba there are people out here with bad intentions na motive zao ni mbaya totally and completely, kwa sababu wanataka kuspread ugonjwa to the innocent people wenye hawakuwapea ugonjwa. Mahali walienda wakapata ugonjwa sisi hatujui. Wanataka kuspread to other people. Una nini? Unanyemelea mtoto wa mtu, unampembeleza mpaka hadi unampea ugonjwa. Hey, maze tumesimama kwa excavator mpaka tumechoka. So watu wakuwe very careful out here. There are people with bad intentions who want to spread HIV to innocent people who otherwise are not involved on what happened to them. They are not necessarily involved on what happened to them, but they just want to spread the disease. Wewe venye ulikaa ikakuramba, wewe mwenyewe ndo unajua venye kilikuramba. So just cope with the situation, meza madawa, wacha kuspread kitu yenye sisi hatukukupea na innocent people hawakukuletea. Unataka sisi tuende na wewe mahali huku tu invite tuende na wewe in the first place. Wazazi ukitoka nyumbani walikupa advice wakakwambia ukienda Nairobi jua unaenda Nairobi. So wewe ukaenda ukakula matunda na mbegu kama venye nakula mapera hivi. Wewe ukakula vitu zako venye ulizikula. Now you want to involve us. Unataka kutuhusisha vitu zenye hazikutuhusu. Wiki, nataka mapera wazee.
Take one.
I've taken one. So guys, thank you for watching this live stream ya SP Ochengo. Tukue aware, tukue very careful na tukue aware kwamba kuna watu mahali wameamua, kamati ya roho chafu imeamua inataka kuhangaisha the whole of Nairobi. So tukue rada, tukue faithful. Na kama hujaoa, oa mtu wako weke ndani, otherwise soko ni chafu, soko imechafuka huko nje, soko imechafuka vibaya sana, watu wakae rada. Kama soko imechafuka, tukue rada. That's what I can say for now as I'm ending this live stream. Thank you for watching and let's meet on our next video. Tumesema tutakuwa kwa live streams every single day on current issues zenye zitakuwa zimechipuka kama this one and so many zenye zitakuwa zinachipuka, tutakuwa on our current. So kama huja subscribe kwa my YouTube channel, go subscribe, write your comments and don't forget to give this video a like. And thank you. Let's meet on our next video. Subscribe, subscribe, subscribe. Thank you for watching. Hii live stream tutaimalizia hapa leo kidogo until tomorrow.
Na hata kama ikiwezekana live stream zikikuja, kama tuko na topics kadhaa, tunaweza fanya live stream hata usiku. Tunaweza piga live stream, tunawakisha mataa hivi, tunapiga ka live stream hapo, tuna discuss emerging issues. So thank you for watching this live stream from me here, Nairobi hii Embakasi Maze 33. Thank you for watching. Let's meet on our next video. Thank you, adios and bye bye from me this Friday. Watu mkienda kujipamba kwa maclub majioni jioni, hakikisha mnakunywa responsibly, msikuja mkakutana na mashiska muntu, otherwise watawa infect na itakuwa mbaya sana. So watch out your weekends, be careful on what you are doing out there. Thank you and thank you. Tuonane.